Namtupa punda, namtupa ng'ombe, sijatumwa kumlimisha. Alitupa jembe, kilimo cha mkono sasa kimekwisha. Kwa nini niumie mgongo wangu, faida sipati.
Sasa hili mwanzoni alikuwa anaitwa mapeke, sasa hivi linaitwaje?
Enda na wakati.
Ikishaota hivi.
Hii ni peke ambayo tayari imeota.
Linahama lini kutoka kuwa peke kuwa mti?
Mche hapo huwezi kusema mche. Sasa mche baada ya kuwa upo kwenye kiriba umekaa kama ule, lazima useme ndio mche.
Okay. Na huu hapa na siku ngapi? Au na muda gani?
Mwezi mmoja.
Hapa ni mwezi mmoja. Na unatakiwa uhamishe ndani ya muda gani?
Mwezi mmoja. Tumeona sasa tuko tunahamisha.
Unapohamisha lazima ukate hivi.
Ikiweza tukata sababu mizizi ipo mingi ya kutosha.
Au unakata tu.
Na hili shamba nimelipanda 2017 mpaka leo ni miaka 3, na nimeanza kupata mavuno mwaka huu 2020. Toka nimeanzisha hiki kilimo nimekiona na nikijifunza kwa wenzangu ambao walitangulia, kinaweza kututoa katika hali ya fulani ya uchumi tulionao kwenda kwa uchumi mzuri wa kipato cha mtu binafsi. Mtu mmoja ana uwezo wa kupanda ekari moja akapata fedha nzuri endapo ule mche amehudumia vizuri, amefuata taratibu nzuri za upandaji na kanuni nzuri amezifuata za kilimo cha parachichi. Parachichi hii ya Hass tunayopanda sisi sio mradi parachichi, lazima pande parachichi aina ya Hass ambayo ile parachichi ina sifa na virutubisho vya kutosha na inaweza kunahimili kuto kuiva mapema. Kwa hiyo linafaa sana kwenye soko la dunia. Wenzetu wanao export nje wakihili wanatafuta sana aina parachichi hii kwa sababu ina uwezo kumudu kwenye soko. Kwa hiyo kilimo hiki cha parachichi na shauri sana wanaotaka kuingia kwenye kilimo, wakijaribu hiki kilimo kitawatoa. Nimepiga hesabu kwa mkulima mmoja, sio mimi tu, nimekaa naye na kuangalia hesabu zake alizozifanya. Mti wa miaka 7 kapata shilingi 300,000 kwa mti mmoja mpaka 400,000 kwa huduma. Inatoka 400,000, 350,000 hapa mpaka 300,000. Ukipiga hesabu katika shamba moja, ekari moja unapanda miche 64. Piga hesabu mara hiyo hela, karibia milioni 20 mtu amepata fedha kwa ekari moja kwa mwaka. Na kila mwaka atavuna. Anaweza kuhudumia kuweka virutubisho vya kutosha kwenye mmea pale chini. Ndipo anapata matunda mazuri, yanaenda kwenye soko mazuri na kupata matunda yenye afya nzuri. Kwa hiyo tunashauri sana wakulima walime kilimo chenye tija na soko, kinachoweza kwenda kwenye soko kikaweza kukubalika na soko. Wasilime mradi kulima. Kwa ushauri wangu, wanaojaribu kilimo waingie hapo. Uwezo tu, asitamani mkulima kupanda ekari nyingi. Hata akipanda ekari 2 zinamsaidia tu, ila aweke nguvu yake, sababu wengi wanaingia kwenye tamaa ya kupanda ekari 10, 20, 30, kipato chake ni kidogo. Tunashauri asiende huko. Aangalie uwezo wa fedha yake, awekeze ili apate matunda bora yenye soko. Unapoingia kwenye, unaweza ukahudumia matunda vizuri. Kwenye kilo 4 yanaingia matunda 12. Wenzetu wanaopeleka nje wanasema size 12. Kwa hizo ni kilo 4. Ni matunda matatu. Ukiingia size unasema size 14. Matunda mangapi? 14 ni kilo 4. Kwa hiyo unapata matunda ambayo unaona mwenyewe kweli huu mti mmoja ukihudumia vizuri hiyo, lakini ni kitu kidogo sana. Unaweza kupata hata miaka 6 hata miaka 5, ila hudumu nayoweka pale, mwagilia maji vizuri, weka mbolea samadi ya kutosha, angalia wadudu wasishambulie mmea, tuwatibu vizuri na tumia dawa ambazo zinahitajika kwenye soko. Ninaposubiri miti yangu ikue, nipate mbao nyingi, nitakuwa napata mahitaji mengine kupitia parachichi, nikasomesha watoto wangu, nikaweza kuwasaidia watu ambao hawajiwezi kupitia matunda. Mpaka sasa nimepanda ekari 20 ambazo kutoka miaka 3 eka 20 tayari nimeshatimiza. Mwaka huu naongeza 20 na nimejipanga kulingana nilivyojipima mwenyewe. Lakini sio mtu aniige kwa sababu mimi napanda eka 20. Hapana. Mimi nimejipima kwanza naweza. Kama unajipima umeona panda nusu eka, panda miti miwili mitatu, nayo inakusaidia katika kipato chako.